Yes, kwa maana hiyo wewe kama shabiki wa Konde Gang haumisi kabisa H.BABA?
Mi hapana, kwa kweli si miss, sijawahi miss.
Jamani, mbona kama alikuwa msemaji mzuri sana wa Harmonize kipindi kile. Hujai miss zile moments?
Unajua lilikuwa ni swala la muda kwa H.BABA, lilikuwa swala la muda na muda wake umeonekana, umedhihirisha kwamba Harmonize alikuwa na mtu aina gani, kwa sababu kila mmoja ana mabaya yake, ana mazuri yake. Watu wanafanya, hakuna aliye perfect, umeona? Lakini kitendo cha kumzungumzia vibaya Harmonize kwa ubaya huu, yani ubaya sana ambao kama yani sijui kamkosea kitu gani, ni kama anafanya too much afu mpaka mshikaji anaboa. Tukumbuke kwamba H.BABA alipotea. H.BABA hakuwepo kwenye industry, alipotea kabisa. Hata mimi nilisahau kama H.BABA yupo. Umeona? Ila aliyemrudisha nani kwenye industry ni Harmonize. Harmonize yeye kama yeye ni title, ni biashara, ni brand. Anapokushika mkono ina maana anafanya mauzo, anakurudisha na wewe mjini. H.BABA alirudi mjini. Anavyosema anadai, hakuna mtu anayekataa makubaliano yao, wao wenyewe ndio wanajua kwamba walikuwa wanadaiana kitu gani, lakini kuna process za kudaiana. Na licha ya hivyo, kila nyimbo alofanya nini, gharama zote alifanya Harmonize. Alipaswa pia akumbuke hicho. Umeona? Alikuwa anasaidiwa, sio vitu kama, sio tu video na ile nyimbo, kuna vitu kibao alikuwa anafanyiana, lakini hakuvikumbuka. Sasa hivi anaongea vingi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona kama ni mlopokaji. Yaani ametoka kwenye ule uchawa. Kuna Mwijaku, kuna yule nani mwingine Baba Levo, wapo wanafanya uchawa, wanaongea nini, lakini hawawi over limit. Yeye amekuwa too much. Yaani mpaka anaboa, yani stories zake saa nyingine mpaka hata hatuzipendi, hatuzielewi anaongea nini, mara hichi, mara hichi, mara hichi, haeleweki. Hata yeye mwenyewe haeleweki. Yaani sana sana mimi ningedhani kama angetoka Konde Gang na kuanza kuongea na mabaya ya Harmonize, angefocus kwenye kutupa ngoma mpya, kwenye kufanya kazi zake, kwa sababu kashaletwa mjini, kasharudishwa mjini, umeona? Kashaletwa mjini, kasharudishwa mjini. Alitakiwa afanye ngoma, atoe ngoma, mashabiki tuelewe, okay, kumbe kule alikuwa anaonewa kweli, katoa ngoma tuisikilize. Lakini amebaki kuongea, amebaki yani haeleweki kiukweli. Kwa hiyo mtu kama yule mimi siwezi kumiss. Hana umuhimu wa kumisiwa.
Na umenikumbusha kwenye madai yake hayo hayo. Mara nyingi tulikutana naye waandishi wa habari tukimuuliza kuhusu makubaliano, let's say mkataba ulikuwa wapi, anashindwa kuzungumza chochote na huoni, inaonyesha kabisa hakukuwa na makubaliano ya malipo wakati anafanya hiyo ngoma. Lakini anasema yeye ndo kamuunganisha Harmonize na Awilo, yeye ndo anafahamiana na Awilo, Harmonize hakuwa na jina lolote.
Ndio maana nikakwambia bwana, sasa hivi H.BABA ni mlopokaji, sio chawa tena. Yaani anaongea vitu ambavyo havipo. Wewe unaweza kuamini hicho? Kuna anayejua kwamba ni kweli au sio kweli? Harmonize tumemwona mara ngapi anaenda Nigeria, anakutana na kina Burna Boy, anakutana na nini? Alipewa connection, of course hatuwezi kusahau, hatuwezi kukataa kwamba alitoka WCB. Sasa unadhani anashindwa kuwa na connection na nani? Na Awilo Longomba, mpaka msubiri H.BABA alokuwa Mwanza, aliyefulia kweli? Kwa hiyo mimi ndio nakwambia H.BABA sasa hivi kabaki kuwa mlopokaji. Yaani anaongea over limit. Ongea kitu ambacho kina make sense, watu tukuelewe. Umeona? Mimi nilidhani arudi kwenye, yaani ninachomshauri au ninachotegemea kwake afocus na ngoma. Ya atembelee upepo, yuko WCB, yuko kwenye Wasafi Bet sijui nini. Atembelee upepo kwa kutoa ngoma.
Ila sio kuongea.
So yani anaongea ongea fact tukuelewa. So unaongea mara kesho hichi umeamka umejisikia tu kuposti.
Eti ni msema kweli.
So kweli. Kidogo tunaweza tukawapa asilimia kidogo kina Mwijaku. Unajua Mwijaku licha tu ya uchawa au licha tu ya kuzungumzia maisha ya watu, ana professionalism yake. Umeona H.BABA ana nini? Hatumjui.
Ana mauno.
Basi ndio hivyo. Kwa hiyo kuna vitu unatakiwa ukae chini ufikirie. Yule ni mtu mzima, ndio tunatafuta, watu wanatafuta, umeona, kwa kupitia hizo kiki, lakini sasa anatakiwa ajue anafanya nini, sio anajiropokea.
Kwenye moja ya kipindi cha TV weekend hii ametamka kwamba kuna moja mtangazaji alisema H.BABA, mbona kama na wewe sasa unataka kutusumbua, wewe unasema kila kitu lazima Diamond Platnumz afanye wakati wewe sio msanii wa pale. Akasema kitu msichokijua, mimi na Baba Levo tunaweza kuwa ndo wasanii tunaosainiwa wapya WCB. Unahisi kweli Diamond Platnumz anaweza kawekeza hela kwa H.BABA kweli akamsaini kama msanii mpya?
Yeye labda tu asichokijua kwamba naye pia anatumiwa. Asichokijua. Watu wanaenda na upepo, umeona? Na kama kusainiwa, siamini katika hilo. Alijibu tu mradi Ampromote ndo kazi yake, amepewa hela hiyo kwa sababu hiyo. Yaani kasainiwa kwa ajili ya uchawa huo. Ndio maana hawezi kujitanguliza yeye, badala yake anamtanguliza kwanza boss.
Tunasema katika hali ya ubinadamu unapozungumza uwe na akiba ya maneno. Kipindi album ya Harmonize hii mpya ilivyokuwa inatoka, watu walizungumza sana album mbaya, na bahati mbaya ilitoka siku moja na EP ya Mbosso. Lakini cha ajabu inaendelea kufanya maajabu makubwa sana saizi katika mitandao. Boomplay imefikisha streams wa kutosha. Audiomack ni namba 1 album. Unapoona mambo kama haya, ilisemwa mbaya, saizi inafanya vizuri katika mitandao, kitu gani kinagonga kwenye kichwa chako?
Unajua uhalisia siku zote utabaki kwenye uhalisia. Kwa hiyo maneno siku zote yapo, ila vitu vina prove, vitu vinaonekana, nyimbo zinaonekana. Harmonize anajua kuimba. Ukiacha tu na mambo yake tofauti, lakini Harmonize anaimba na ndio mwanamuziki ambaye anaweza kaimba akatunga nyimbo, maneno akaeleweka, melody zikaeleweka, anaimba nini, anaimba kitu gani. Ndio aliyebakia. Sioni mwingine. Kwa hiyo yeah, Harmonize atabaki kuwa Harmonize na vitu vyake vinaonekana. Yaani nyimbo nzuri haijifichi. Nyimbo nzuri inajulikana, inaonekana. So basi.
Okay. Hili swali la kizushi tunasema kwanza unafanana na Carry Mastory, hongera. Yani hiyo mdogo mtu kabisa, safi. Kitu gani unakipenda zaidi kwa Carry Mastory? Hapo tu.
Carry Mastory. Napendaga kivango za kike.
Kuliko za kiu.
Yaani kuna siku akitupostia anapostiaga kama kapaka makeup, kafanya vile, anapendeza vizuri sana.
Sasa mbona upaki makeup?
Sasa mimi si copy, mimi sipendi makeup. Hata nadhani hata Carry Mastory hapendi makeup.
Yes.
Simuoni sana na makeup.
Makeup, yeah.
Yeah, so yeah.
Yeah, ni low cut fulani hivi.
Kama mimi.
Yes, kama kawaida, kama ilivyoada, kawaida yetu ni kuzungumza na kuweka wazi mambo mengi kabisa ambayo kwa namna moja ama nyingine kila mtu anatakiwa kuyafahamu. Najua tunafahamu kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kwa sasa, ila naomba nisiwe msemaji sana kwa sababu ukimtizama niliye naye mbele yako, nadhani picha ya Carry Mastory unaiona wazi kabisa. Huyu ni Carry Mastoryjr. Kwa nini anamchukia H.BABA? Kwa nini hapendi wanachofanya hao machawa? Tutapiga naye story mbili tatu hapa. Naamini wewe mwenyewe utakuwa na ulimwengu wako wa kujibu kwenye comment pale chini, kuandika chochote. Tunaruhusiwa kusifia ama kupondea chochote pasipokuwa na matusi pekee. Mimi nitapiga story na Carry Mastoryjr. Kwa nini anamkubali Carry Mastory? Pia tutapiga na story. Binafsi naweza nikajiuliza asili ya tabasamu lako na kila kitu, lakini wewe unaweza kuwa na majibu mazuri zaidi. Kwanza hongera sana kwa kujifanya muda wote, kujiweka katika hali ya furaha, lakini kupendeza zaidi. Nini siri ya haya yote?
Ni Mungu tu.
Mungu.
Ni Mungu tu. Huyu huyu wa wetu wote.
Mungu tu, au sio? Ambaye tunamuomba wote.
Wote wote wote.
Tumekuwa na uadimu sana kina dada ambao wamebaki na rangi zao original, basically ngozi nyeusi imara inayong'aa na yenye mvuto kama yako. Unadhani siri ni nini ya kutunza ngozi yako? Na of course nikufahamishe tu, hana makeup, anang'aa hivi. Nini siri ya kung'aa hivyo bila makeup, bila kupungua, kutumia vipodozi vikali?
Nadhani sio siri, ni mapenzi tu ya mtu. Mimi always sipendi makeup. Yaani unavyoniona ndio jinsi nilivyo siku zote. Otherwise labda nilazimike kwenye kiviji shughuli labda hivyo, lakini la sivyo maisha yangu yote kawaida mimi niko hivi kawaida. Makeup kwangu so kipaumbele.
Hujaitamani kuwa mweupe hivi ili upate soko mjini nini?
Hapana, sijawahi kutamani.
Kwa nini?
Sijawahi kutamani kwa sababu ni kila nikijitizama nikijiangalia najua natosheleza na ngozi yangu.
We, unatosheleza.
Ngozi yangu iko fine. Iko sawa.
Miluzi kama kawa barabarani ni.
Hamna kawaida.
Au sio?
Yes.
Okay. Kikubwa kilichotukutanisha hapa ndugu yangu, wewe kama mwanamke, kuna mwanamke mwenzio anaitwa Kajala ambaye amekuwa midomoni sana mwa machawa. Kwanza hivi nikisema machawa Bongo unaweza kuwa unafahamu
Yeah, no.
nani na nani?
Kuna Mwijaku, kuna H.BABA na kuna huyu.
Usije ukasema nimemtajia bwana, nasubiri akumbuke yeye mwenyewe. Usije akasema oh bwana hatua unachonganisha watu. Ehe.
Hapana, kuna huyu nimemsahau anaitwa Baba Levo. Yes.
Yupo zake Dubai, amesema anaenda kutumia pesa zote
Alizopewa. Yeah.
Tutarudi kwa Mwijaku, lakini naomba tumuongelee H.BABA kidogo. H.BABA alikuwa Konde Gang na tunafahamu dada yako Carry Mastory huwa hampendi sana bwana na anamchana sana kutokana na kwamba anamzungumzia vibaya sana bwana Harmonize. Unahisi Carry Mastory yuko sahihi kumpondea H.BABA?
Sio tu Carry Mastory. Hata mimi naweza nikaa niko sahihi kwa sababu chawa always ni chawa. Wale wanafanya vile kwa sababu wa kupata kitu. Sasa lakini kuna wakati wanakuwa too much. Umeona eh? Sisi tu ambao hatupo kwenye hayo maisha kuna wakati tunaona mtu yuko too much. Lakini kwa Carry Mastory sioni kama yuko vibaya au anamuonea, yuko sahihi. Kwa sababu hata juzi alitupostia kwamba mimba ya Kajala ni yake. Lakini good things, Carry Mastory akatupostia video kwamba Kajala na Harmonize wako gym, wana enjoy maisha yao. Sasa ndio hivyo maisha ya mtandao tunayaona kama tunavyoyaona.
Ulipouona ujumbe wa H.BABA alipoandika kwamba yeye ndiye mwenye ujauzito wa Kajala, ulijisikiaje?
Kujisikia chochote kwa sababu moja kwa moja nilijua ni uongo. Ni uongo kwa sababu Kajala na H.BABA wapi na wapi? Yaani imekuwaje? Yaani havi switch hata kidogo. Kwa hiyo nilijua tu ni story ya uongo, alikuwa haina mashiko. At least angetuandikia kitu kingine, labda sio yake au ni kwamba mimba ya Kajala labda sio ya Harmonize, labda tungeelewa pengine labda kweli. Lakini kwake wapi na wapi?
Na mbaya zaidi akashindilia kwamba kumpa mtu ujauzito sio kitu kidogo, kwa ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba Harmonize hana kizazi bwana.
Yaani yeye mtizamo wake anavyoona, yeye alijuaje ana kizazi? Yeah, so H.BABA ana mambo yake mwenyewe, anajua mwenyewe anachokifanya, lakini kuna muda anaboa. Yeah, anaboa.
Tukirudi hapo hapo, moja kati ya kitu ambacho juzi kati hapa waliingia kwenye mtafaruku kuvutana kidogo na Carry Mastory. Alisema Carry Mastory anafuatilia stori za Harmonize, anamsifia Harmonize, maybe anataka nafasi ya Kajala. Lakini Carry Mastory naye alisema vipi yeye anavyomzungumzia Harmonize na kwenda kwa Harmonize, naye anatafuta nafasi ya Kajala. Vipi kwenye conversation ya namna hii ulikuwa upande gani ndugu yangu?
Mi always nitakuwa kwa Carry Mastory kwa sababu ni uongo. Yaani ndio maana nasema kwamba H.BABA story zake hazina mashiko. Carry Mastory aanze awe aitaki nafasi ya Kajala kivipi? Yaani hao.
Baby bebe.
Inawezekana kwa sababu naye Carry Mastory ni mwanamke, ni msichana, lakini haina mashiko kwamba haiwezekani. Tumezoea Carry Mastory anamposti Harmonize kwa kumsifia na kusema kile kilichokuwa cha kweli.
Okay. Lakini unahisi yuko sahihi kuingia kwenye battle na H.BABA atamweza kweli?
Kwani amshindi? Kwani wamepita ngapi? Carry Mastory alishawahi kuwa battle na WCB na bado yuko pale. H.BABA si ni mdogo sana kwa Carry Mastory. Yeah.
Oh, H.BABA hamwezi
H.BABA kama H.BABA anahitaji battle na Carry Mastory, lakini Carry Mastory always Carry Mastory atabaki pale kwa Carry Mastory na story zake.
na stori zake. Okay. Turudi